Yesu katika wafu, ataipatia na miili yenu itakayokufa uzima kwa nguvu ya Roho, kwa nguvu ya Roho yake anayekaa ndani yenu. Mkiisha kwa kufuata hali hiyo kosefu, mtakufa, bali mkiua matendo ya hali hiyo kwa nguvu ya Roho, mtaishi.
Neno la Bwana. Somo la Injili ni Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Tusimame sote.
Bwana awe nanyi. Habari njema ya Bwana kama ilivyoandikwa na Yohane.
Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa Kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tumekusanyika hapa kama nilivyosema mwanzoni mwa ibada kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani huyu mzee tuliyemfahamu kama Mzee Bita Mtange. Na kama nilivyosema mwanzoni, tunapokusanyika hivi mioyo ina masononeko. Nakumbuka wakati fulani, sijui mwaka jana mwaka juzi, tumetoka kumzika Mkristo mmoja, tukabaki hapo tunaondoa mavazi haya ya ibada na watu tayari wakawa wameondoka takribani wote. Sasa nikabaki na kiongozi mwingine, tukawa tunaenda kulibariki kaburi la kiongozi mwenzetu mmoja aliyetangulia. Basi tukaona pale ambapo tumetoka kuzika, mama moja miongoni mwa wale waliokwenda kuzika amebaki pale amesimama tu kwa huzuni. Sisi tukaenda shauri, hebu tumuondoe, masaa yameondoka na tujue baadaye ana shida gani ya afya, nini itampata nyuma. Ile tunakaribia kumfikia, naye akawapatia kaburi mgongo, kama anaondoka kama haendi vile. Tulipomfikia akawa anasema neno moja tu, wala sisi hatujamsemesha. Akaanza kusema kwamba marehemu, kuna jina aliita la yule mama, sikumbuki, ulikuwa rafiki yangu kweli kweli, leo nimekusindikiza, leo nakupa mgongo, ninakuacha kweli. Nikaona rafiki yako wa mwisho ambaye amekusindikiza na umebaki naye ni mti. Kumbe mti ndio rafiki wa kweli wa mwanadamu. Sasa kiongozi yule mwingine niliyekuwa naye kamwambia hata mama, hata huo mti, alimaanisha sanduku limetengenezwa kwa mti, hata huo mti tayari ni marehemu, ulikatwa, umekufa, ukachanwa mbao. Kwa hiyo wameondoka wote wawili ni marehemu. Katoka pale na machozi, ameumia, akaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapotafakari juu ya kifo, nyakati nyingi tunamlaumu Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini sisi? Kwa nini huyu? Kuna wanaotondoka, vifo vinatugusa, vinatuumiza vikali. Siku moja mtandaoni nikaona kichekesho kimoja, wanaigiza mtu amekufa, mwingine anaigiza pale ni mama, sijui kama ndo mama marehemu, anasema Mungu umegusa pabaya, ungeniuliza ningekuambia mchukue nani, umegusa panapouma. Sasa ni nani ambaye akiondoka kuna furaha, ambapo hakuna huzuni?
Ambapo hakuna mtu atahuzunika kwa kuondoka kwake. Katika somo la kwanza kutoka hekima ya katika vile vitabu vya hekima mojawapo,
Ndi kumjalia heri na ushirika pamoja na watakatifu na wateule wako. Bwana, tunakuomba. E Mungu, tunakuomba kwa ajili ya marehemu ndugu, jamaa, wafadhili na rafiki zetu, wapokee kwenye nuru ya utukufu wako. Bwana, tunakuomba. E Mungu, tunasali kwa ajili ya marehemu wote. E Mungu Mwenyezi, upende kuwaweka katika ufalme wako huko mbinguni. Bwana, tunakuomba.
tuombe. Ee Mungu muumba na mkombozi wa watu wote, umjalie mtumishi wako Bita Mtange maondoleo ya dhambi zake zote, ili kwa maombezi yetu mema apate msamaha aliyoutamani. Kwa Kristo Bwana wetu.
Maana mimi nakosa fedha, wandugu mimi nitoe nini? Mimi niko muimbaji, nashinda na mwimbia Mungu, lakini nakosa fedha. Bwana sikia, Maana mimi nakosa fedha, wandugu mimi nitoe nini? Maana mimi nakosa fedha,
Kuomba uzipokee kwa radhi dhabihu tunazokutolea kwa ajili ya mtumishi wako Bita Mtange, na baada ya kutakaswa awe daima hai na mwenye heri katika utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Ni wakati wa hotuba mbalimbali.
Oniaba ye jiji ya LD ete mwenyekiti ndiyo mzee wetu nashimubuchibwa Bita Mtange almaarufu ashimubuchibwa Vurba. Ono mzee twayana nakemi ayabula manga sana mwete mzee wetu. Basi wabile pindi aba mwenyekiti we jiji o stafu hanyuma nake abile mzee wetu abimuchibwa Matie ana ese asatu na ocho mzee byakile ine nalo shikala ete mwenyekiti na mpaka vino. Kwa hiyo mzee uno ashile mshauri wetu ashila unda mambo maujana manga sana. Nafikiri maswala maujana wambaka na lubaka lose lwa ejiji lwashikala na menge menge ya bula manga mpaka lwa ashile mtoshi musisimu wa ejiji umambo fulani fulani. Kwa bibi oshishi takiongea manga ele nibo mwaloos bitushi yo ele echa inetu mbuchwa netu mzee wetu uyake nyumba ya milele. Basi ninataka mwaloose longe toto ebe chubose ano ili tuyo twapata kombe ya maki ambapo ejiji twabaandalie. Asante sana.
Tunakaribisha Manakali, alafu wale wana United Tapo wajongelee pia wawe karibu.
Benu miwechi miyomolonge sawa ite byatenda uno watubu chano bechuba imanano itimu ya Manakali miwechi ndiyo totole na byamanga bitenda changana na mengemenge tole nayo litushika wetu mzee kama lunu suku Manakale mubuchi bwete Manakali alo nu mzee watushikana miwechi kama lunu suku Manakali aikebwe ete timu ya Manakali kama alomba nunkambi alo nu mzee watushikana manake itushika lonu mzee mweno tutimu la tushikela elemba manga sikitiko manga. Kumbe tosoma utuba mfupi yaono mzee. Baadaye baada ya utuba lusuku lwibwa tamake twapasho totende miolo yose yalo tusaidia no mzee wetu timu ya Manakali belu miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunayo huzuni mkubwa sana ya kuweza kupotezewa na mzazi wetu ambaye ni mzee wetu. Sisi ambao tuko hapa ni timu ya Manakali ambayo nimeanza kusema kwamba tunayo huzuni mkubwa sana. Hatutakuwa na muda mrefu, tutasoma hotuba fupi ya mzee wetu ambaye ameweza kutuacha. Jina ya mzee wetu alikuwa anaitwa kwa jina la Bita Mtange, lakini kwa jina maarufu aliitwa Vurba.
Nafikiri kila mtu alikuwa anafahamu hiyo jina ya Vurba. Mzee wetu Bita Mtange amejiunga na timu ya Mwanakali mnamo mwaka wa 2017. Alikuwa kama mshauri mkubwa kwenye timu yetu ya Mwanakali. Tukitaka kwenda kucheza au tukitaka kufanya kitu chochote, yeye alikuwa karibu na sisi. Baada ya hapo, huo mwaka wa 2017 tulifanikiwa kuchukua kombe ambayo inaitwa Big Four akiwa pamoja nasi. Alikuwa na mchango mkubwa ambao ameweza kuchangia kwenye timu yetu. Sifa zake kubwa, ilipofika mwaka huu wa 2026, Bita Mtange tena tuliendelea kushirikiana naye pamoja, tukaweza kuchukua kombe ya ubingwa ambayo tulicheza na timu ya Feba. Lakini pia alikuwa tena kwenye kamati, alikuwa mshauri mkubwa, amefanya mambo mengi kwenye timu yetu ambayo hatuwezi tukayamaliza kuyasema mahali hapa. Lakini tunachoomba ni kitu kimoja: kipindi tutakapotoka mahali hapa na kurudi siku ya kusambaza msiba, ndipo tutaongea mengi zaidi sana kuhusiana na mzee wetu. Bwana Yesu asifiwe.
United Group, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Kila wakati. Tumaini letu Kristo. Hii ni hotuba ya kanisa. Marehemu aliitwa kwa jina la Bita Mtange. Bita Mtange amebatizwa, amepata komunyo, amepata uthabitisho kwenye paroisse Saint Pierre ya Mboko mnamo mwaka wa 1985. Baba yake wa ubatizo aliitwa au anaitwa Michel Mwanjula. Ndoa, marehemu hakuwahi kufunga ndoa. Tulimpokea Bita Mtange kwenye jumuiya yetu ya Catherine wa Siena ya LD mnamo mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2006. Tumeishi na Bita Mtange kama Mkristo wetu. Tumeshirikiana naye katika sala za asubuhi. Alitoa michango yote ambayo iliombwa na jumuiya. Pia alikuwa anatoa zaka. Marehemu aliishi miaka 41 ya Ukristo. Raha ya milele ampe Bwana.
Mwanga wa milele amwangazie.
Apumzike kwa amani.
United.
Migwechi miyomulunge sawa eno yaimana ano ile kundi ya United to Help akabandi ilu aku uba nibo kwamba umoja ni kusaidiana Mswahili e moleli watele chana ebembe eno ito kundi eku watele chana manga na bato balo oba mu watele cha Malenga miunda eno kundi mzee wetu ale mojawapo walotukwatile cha ushindo ya ulumanga na tuli na chake picha chake kumbukumbu chitule nacho ambapo twalotumia yetu universal ya kwanza tuna mengemenge ya bula manga wa mzee umalinga maluto kabila. Basi United yetu imana ano iunda itangazia mwalo kwamba nivo mzee wetu abutushika tuli na mengemenge ya bula, lakini lusuku lwa posho iti bino byatangaza familia lusuku lwa posho bechu tukwatile cha familia ilesha awambuka mwiwe chilonge.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuokoe muda, tunaenda haraka haraka na ratiba ya picha. Picha zilizoandaliwa na familia ziko picha 13, lakini tujitahidi, tutazipeleka haraka haraka, na kama kuna wale ambao wako mbali, tuokoe muda, tuokoe muda. Wajiandae wajomba wa marehemu. Asante. Wajomba wa marehemu. Wajomba wa marehemu. Wajiandae watoto wa kike wa Bashinyaka. Asante. Watoto wa kike wa Bashinyaka, karibuni. Watoto wa kike wa Bashinyaka. Watoto wa kike wa Bashinyaka. Wajiandae watoto wa marehemu. Watoto wa kike wa Bashinyaka. Wajiandae watoto wa marehemu. Asante. Watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu. Wajiandae wajukuu wa marehemu. Watoto wa marehemu. Asante. Wajukuu wa marehemu. Wajukuu wa marehemu. Wajiandae walala. Asante. Balala. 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 Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu. Wajiandae timu ya Mana Baseball.
Asante. Timu ya Mana Sport. Timu ya Mana Sport. Wajiandae timu ya LD Sport. Nini? Timu ya Mana Kali. Timu ya Mana Kali. Wajiandae timu ya LD Sport. Timu ya LD Sport, karibuni. Timu ya LD Sport. Wajiandae Tuwajali Africa Group. Wajiandae Tuwajali Africa Group. Asante, asante. Kundi la Tuwajali Africa Group. Tuwajali Africa Group. Umoja ni kusaidiana Group. Umoja ni kusaidiana Group. Umoja ni kusaidiana. Umoja ni kusaidiana. Wajiandae kijiji cha LD. Karibuni kijiji cha LD. Kijiji cha LD. Awapo. Kijiji cha LD. Kanisa. Kanisa. Mzazi wa ubatizo. Karibu mzee Michele. Pamoja na watoto wa ubatizo wa huyu mzee, kama wako hapa watoto wake wa ubatizo, tunaandamana hapa kwa picha. Watoto wake wa ubatizo wako hapa, tunachangia kwa picha.
Kushuti la.